Bwana, tuko na dogo hapa bwana. Huyu ni miongoni mwa wadau sana wa michezo na wadau wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu hii ni mara ya pili nadhani tunakutana naye. Awali tushakutana naye na tushakufanya naye interview na tufuatilia kupitia Sanga Media, nadhani mlishaiona interview ya bwana mdogo. Lakini leo tupo naye tena, tuweza kukutana naye tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nataka pia nimuulize kitu kidogo sana mdogo wangu aweze kuniambia. Leo timu ya taifa ya Tanzania imeshindwa kupata pointi 3, lakini imeambulia pointi 1. Je, anahisi labda wapinzani wa Taifa Stars wapi walikuwa wako bora zaidi ukiachana na mechi zingine zilizopita? Dogo, mambo vipi?
Safi, mambo yako safi.
Kwa hivyo naomba uniambie sasa tathmini yako ukiwa kama wewe ni miongoni mwa wadau wa michezo au ni mtu ambaye unaweza kutoa data nzuri za michezo. Unahisi labda timu ya taifa wapi iliweza kushikwa mpaka ikashindwa kupata matokeo na kuondoka na pointi 3?
Kwa upande wa timu ya taifa support ilikosekana kwa wachezaji, kwa maana technical bench wachezaji walioanzisha ilikuwa ni kujaribu akina Pascal Msindo kujaribu na wenyewe kuwapa nafasi. Kwa wale Central Africa wenyewe waliweka kikosi cha kwanza, kwao ndo walipoanza kutuzidi. Ukiangalia tuzidi eneo la katikati, Yusuf Kagoma alikosa support. Tuliona Faisal naye mara ataenda kucheza namba 10, sometimes atacheza namba 8. Kwa hiyo Taifa Stars ilikosa support. Kwa nini Hemed Morocco alifanya hivi? Alifanya hivi kwa kuwapumzisha wachezaji nje, akina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na wengine, kwa sababu tuna mechi kubwa inayofuata ya robo finali, ambayo mechi hii tunahitaji wachezaji wawe na power, wawe na energy. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Hemed Morocco na nilipenda kitu alichokifanya kuwapa support wachezaji wengine, na hii kwa mechi inayofuata naomba tu support kwa mashabiki, serikali iendelee kutoa support ya hamasa, tuje tucheze, kwa maana mpinzani tutakutana nani kati ya Morocco au Kenya. Kwa yeyote, sisi hatuogopi yeyote, hata kuja hapa hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa upande wa Clement Mzize, Mzize ni mchezaji mzuri ambaye wengi wanasema anacheza namba 9, lakini anacheza namba 9 yule anacheza kama winga. Kwa upande wa Taifa Stars tuna uhaba wa namba 9, tuna uhaba wa mbadala wa Yusuf Kagoma. Tunaona mechi mbili zile alizokuwa yupo namba 6 pale palikuwa watu ndio wapinzani wanatumia pale kupita. Kwa hiyo yote kwa yote na support timu ya taifa, tumemaliza kundi B tukiwa na alama 10 na sisi ndio tukiwa tunaongoza kundi hilo.
Nataka niambie kitu kimoja kwamba Hemed Morocco ni kwa nini labda aliamua leo hii kuweza kuanzisha kikosi kilichoanza leo hii? Je, kwa sababu tayari alishashinda mechi tatu, mechi ya leo kwake akaona kama vile haina umuhimu, au nipe tathmini yako sasa wewe, mawazo yako, mtazamo wako, unahisi ni kwa nini aliamua kuanzisha wachezaji waliocheza leo?
Ya, kikosi cha leo aliamua kuanzisha kwa sababu aliamini tayari kashapita moja kwa moja, haina haja tena kutumia nguvu kubwa kwenda, haina haja kwenda kutumia nguvu kubwa kuanzisha kikosi cha kwanza. Aliyakuwa kuna wachezaji wengine wanahitaji kucheza kuonesha kile walichonacho. Kwa hiyo Hemed Morocco na technical bench.